Nimewachoka nyinyi kukaa humu ndani. Cha pili, wewe ni mzinifu mkubwa. Kitu ambacho wewe ufahamu, mimi nishakijua mapema. Wewe unatoka na Baraka. Usishituke. Hapo ni kidogo sijamaliza. Si unajifanya jeuri? Tuone jeuri yako sasa.
Lakini baba mwenye nyumba, mimi nilikuwa nakutania tu. Hujazoea matani yangu. Yaani hata nilikuwa sikuchambi. Nilikuwa nakutania tu kama mtu na mpangaji wake. Sasa tumefika hadi huko.
Nilijua. Wewe ulijifanya mkali kwangu. Alafu tena unasema tulikuwa unanitania, ulikuwa unichambi.
Baba mwenye nyumba na wewe. Haya, huyo Baraka ulimjuaje? Sema tu kwa unanipenda.
Mimi sikupendi. Wala mimi sikufikiria kukupenda.
Tafadhali mama, na kingine usije ukamchagulia mdogo wangu mwanamke wa kuoa, atajuta kama mimi unavyoniona leo.
Mwanangu.
Naam mama.
Mimi naondoka. Niletee mizigo yangu mimi niondoke, nilikuwa napita kukusalimia.
Asante.
Nikakwambia nimekwama njiani, nikasema nitapita kwa amani, nilale huko, nilikudanganya, sikulala huko, nimekili nimekosa, na mimi mwanadamu moyoni maumivu sumu, mimi nakili nimekosa, msamaha kunyamaza, unaniongezea hukumu. Hata kama kuna tatizo bora uniambie, kuliko ndani kukaa kimya, afu uongee na mie. Hata kama ni adhabu naomba nipunguzie, ahadi yetu ya kuoana basi ije itimie. Niko chini ya magoti naomba unisamehe, nimekosea sana naomba unisamehe. Niko chini ya magoti.
Such Beats made this.
Purchase your tracks today.
Shemeji. Bwana shemeji. Hodi.
Ah, bwana shemeji.
Ah, naam bwana shemeji.
Aisee, karibu.
Asante sana shemeji. Kwema bwana?
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ndani.
Ah, haina haja ya kuingia ndani shemeji. Tukae tu hapa tumalizie hapa.
Sasa basi ngoja nichukue viti sasa.
Haya sawa, hamna shida shemeji. Haya.
Purchase your tracks today.
Ah, aisee shemeji bwana, hapa kuna hewa nzuri sana.
Ndio hivyo bwana shemeji, karibu sana.
Asante sana bwana shemeji.
Purchase your tracks today.
Ah, bwana shemeji, bila kupoteza muda. Mimi bwana shemeji nimekuja hapa bwana, nina jambo moja tu. Jambo ambalo linaniweka kwenye wakati mgumu sana. Ah, jambo lenyewe bwana shemeji ni kuhusu huyu dada yako Sara, yaani mke wangu.
Kwani kulikoni bwana shemeji?
Ah, shemeji bwana, kama unavyojua Mimi nilikuwa naishi na yule ndugu yako sana na nimezaa naye watoto wawili kama unavyojua.
Ndio najua hilo bwana shemeji.
Yule mkubwa sasa hivi yupo darasa la 6, lakini pia alikuwa na mtoto mchanga ana miezi kama 5. Sawa. Lakini cha ajabu bwana shemeji, dada yako ameondoka, ameniachia hadi yule mtoto mchanga.
Such Beats made this.
Oh, mwanangu vipi?
Shwari mwanangu, kama kawa.
Kama kawaida mwanangu, inakuaje?
Fresh kabisa.
Good Vipi mwanangu, mchongo vipi? Mbona kimya tu?
Fresh.
Hakuna madili, tuingie mzigoni maana sisi hatujazoea kupoa mwanangu.
Masudi yuko wapi? Mbona simuoni?
Masudi amesema anakuja lakini hadi time hizi simuoni, sijui yuko wapi mwanangu, yule naye anafeli.
Sasa sikia mwanangu, kuna dili fulani hivi, kuna mama mmoja kanistua. Kwa hiyo kaniambia nisikilizie baada ya siku mbili tatu likaa sawa nitawastua.
Hilo dili lina hela mwanangu, sijui kawa tunacholeshana tu afu mwenyewe tukawa tunajaribia tu mwanangu, afu hakuna hela mwanangu.
Mwanangu mimi sijajua kwa ndili gani. Kwa hiyo tusikilizie, ikikaa sawa ndo atatuambia kwa ndili gani.
Kama madili yenyewe ni ya nginja nginja fresh, sisi tunapiga tunatembea mwanangu. Wewe tumsubirie tu Masudi afike, tuangalie hilo dili kama litaenda fresh.
Acha nikwambie kitu kimoja kama ukifahamu. Wewe si umeshindwa kulipa kodi yangu. Sasa kwa kuwa umeshindwa kulipa kodi yangu,
Kudumu kwenye mtima, usijezivunja ahadi tulizopeana toka zamani, usijefatisha maneno yatayosemwa na majirani. Oh yeah. Hata kama kuna tatizo bora uniambie kuliko ndani kukaa kimya.
Ameondoka bwana shemeji?
Shemeji, kifupi na mengi sana bwana shemeji.
Kwa vipi kuhusu watoto?
Watoto bwana, acha kabisa bwana shemeji. Napitia magumu. Nalea mtoto yule mchanga wa miezi 5. Kama unavyojua yule mwanangu anasoma, yule mwingine anasoma.
Ndio.
Kwa hiyo shemeji, napitia magumu sana.
Kwa hiyo bwana shemeji, dada ameenda wapi?
Dada yako bwana ameamua kurudi nyumbani kwao.
Amerudi nyumbani?
Ndio. Yaani tunavyoongea wote hivi yupo nyumbani.
Da, hiyo ni changamoto. Na vipi kuhusu mtoto, unamleaje sasa?
Mtoto yule mchanga alhamdulillah kwamba mama alikuja kumchukua kaenda kumlea.
Kwa changamoto ambayo ilipelekea hadi akaenda nyumbani nini?
Shemeji, wewe kama unavyojua mimi maisha yangu bwana ni ya kutoka ndo nipate chochote kitu. Mimi napiga kazi inayokuja mbele yangu. Sasa sijajua kwamba labda changamoto ya maisha tunayopitia ndo sababu, mimi sijaelewa kiukweli.
Kwa hiyo dada ameamua kukimbia kwa sababu na maisha magumu au sio?
Bila shaka shemeji. Na ajabu nilitoka kumfuma akiwa anatoka guest na mchepuko wake. Hata alivyoniona akushtuka.
Kwa hiyo alikuwa na jamaa gani huyo sasa?
Adhabu naomba nipunguzie, ahadi yetu ya kuoana basi ije itimie.
Si Masudi mwenyewe huyu hapo mwanangu. Huyu jamaa naye anazingua mwenyewe huyu hapo naye anakuja huyu hapo Masudi. Oh mwanangu Masudi vipi?
Kama kawa.
Inakuaje?
Nyama mwingi.
Mbona mwanangu unaganda sana?
Majukumu mwanangu yamenibana kidogo pale nyumbani. Sasa mwanangu, nilipita mitaani nikawa nimechelewa kidogo. Sasa nilikuwa naomba unieleze kuna dili gani hapa mtaani.
Unajua kweli jamaa akatuita akaweka mchongo mezani kama unavyojua kawaida yake, kashaweka mchongo. Sasa hapa mchongo wenyewe labda akuelekeze unakuaje mwanangu, na mimi kanidokeza tu kidogo sielewi.
Unajua nini mwanangu? Kuna mama hivi kanipanga. Ila sijajua kwa ndili gani. Kaniambia nisikilizie baada ya siku mbili tatu hivi au ya nne hivi, ikikaa sawa atanistua kwa akishaniambia ndo nitawaambieni.
Ndani ya siku mbili tatu hivi itakuwa sawa. Vipi wanangu, mko shwari?
Sisi tuko fresh mwanangu. Wewe weka tu dili mezani, kama mpunga upo tupige kazi.
Maana ukiangalia mtaani mazingira ni magumu sana, lakini katika kazi zetu hizo za kila siku unazozijua, sawa? Nilikuwa naomba ujitahidi.
Sasa mimi nataka niwasemee hiyo kodi, msinilipe, lakini kwa sharti moja, kama ukikubali.
Haya, sharti gani hilo?
Sijui nikimwambia atakubali, nikimwambia akikubali tu, oh, napiga 1-0. Mashabiki wakiniambia wewe umeshindaje 5-0. Mimi sharti langu ni kwamba, na kama ukinikubalia tawaongeza miezi 3 mbele.
Na baba mwenye nyumba una matendo kasoro ya mitume.
Sasa sikiliza nikwambie sasa. Mimi nataka.
Nataka nini? Ama kweli inayo kali ya mwezi.
Wewe ogopi? Wewe ogopi? Kodi umeshinda kulipa na hicho ushinda kufanya jamani.
Sasa mwenye nyumba, mimi nimekubali, lakini hiyo mitatu ya ofa ipo kweli? Ukatudanganya alafu baadaye unatuomba kodi.
Wewe. Mimi ndiye baba mwenye nyumba bwana, usiwaze. Nimeongezea tena miwili, imekuwa 5.
Ehe, walele mie. Basi sawa, nimekubali. Ole wako sasa hiyo mitano isiwepo. Yaani isipokuwepo namwambia mume wangu kila kitu.
Usinishike.
Una matatizo gani wewe?
Ukinishika mimi nazimia.
Sasa unaogopa nini? Hapa si upo kwako bana.
Hata kama kuna tatizo bora uniambie kuliko ndani.
Na wewe hivyo?
Mama,
Kuna nini?
nimemwona kaka Mazebra amemkaba mke wa Upala.
Amekuweje? Amemkaba tena?
Ndio, kachukua simu, mkoba na mzula.
Amepeleka wapi?
Sijajua sasa. Mbaya zaidi kamnyang'anya mbele ya mwenyekiti.
Hivi unayeongelea Mazebra, Mazebra yupi? Mbona Mazebra yumo ndani?
Yumo ndani.
Eh, yumo ndani.
Mazebra nilimwacha kule.
Acha kule wapi? Mazebra yumo ndani.
Au sioni vizuri siku hizi. Si alikuwa Mazebra yule.
We mtoto ni muongo. Si Mazebra yumo ndani? Unajua acha uongo.
Au unataka kuchanganyikiwa nini?
Mazebra yumo ndani. We Mazebra.
Si Mazebra nilimwacha kule. Mazebra kashakuwa mchawi nini?
We Mazebra. Naam. Njoo.
J Drama on the beat.
Tumeshare maji, share shuka hadi jina. Nimekupatia makazi ya kudumu kwenye mtima, usijezivunja ahadi tulizopeana toka zamani.
Umemuona Mazebra gani?
Sijafatisha maneno yatayosema na majirani. Hata kama kuna tatizo bora uniambie.
Huyu kijana ni kijana mmoja hivi amepanga pale kwa mzee Mauna, na ni kijana ambaye anapenda sana wanawake, anabadilisha wanawake kila leo. Kwa hiyo hata huyu mke wangu na yeye amekimbilia kwake.
Kwa hiyo jamaa ambaye anajikuta machino huyo ambaye anatembea na wake za watu anajiamini nini sasa?
Yule mimi naweza kusema kwamba yeye hana kosa, kwa sababu mke wangu anajua fika kwamba ameolewa na mimi, lakini bado amekubali kwenda kuchukuliwa na yule kijana.
Kwa hiyo jamaa huyu ni mgeni au ni mwenyeji?
Ni mwenyeji wa hapa hapa kijijini, amepanga pale kwa mzee Mauna.
Anaitwa nani? Nani?
Anaitwa Baraka.
Baraka.
Ndio.
Amepanga kwa Mauno.
Ndio, anaitwa Baraka Magati.
Huyu Baraka kama nampata hivi, si ni yule jamaa ambaye huwa anapenda sana kutembea na wasichana wengi huyu?
Huyo huyo.
Da?
Kwa hiyo bwana, ndo hivyo. Hayo ndo yaliyonikuta.
I say, yani Mama Sara na watoto wake sijui wakoje, yani hata sielewi. Sijui wakoje, maana hata mimi wanataka wanidhulumu mali za urithi.
Hata mimi pia nimeliona hilo kwa sababu yule mama mkwe wangu yule nimeona naye sio mtu kabisa. Na yeye naona ndo anayetengeneza hizi tabia za mtoto wake.
Msamaha kunyamaza, unaniongezea hukumu. Hata kama kuna tatizo, bora uniambie kuliko ndani kukaa kimya, afu uongee na mie.
Kajichanganya. Miezi 5 haipo na naenda kupiga 5 bila. Watu wakiniuliza, baba mwenye nyumba umeshindaje? 5 bila. Kajichanganya.
Nimekosea sana, naomba unisamehe. Niko chini ya magoti, naomba unisamehe. Nimekosea sana, naomba unisamehe.
J Drama on the beat.
Ona tunashare maji, share shuka hadi jina. Nimekupatia makazi ya kudumu kwenye mtima. Usijezivunja ahadi tulizopeana toka zamani. Usijefatisha maneno yatayosemwa na majirani. Hata kama kuna tatizo
Mwanangu Likitiki, jaribu kutushtua bwana eti ili tuweze kupata riziki kidogo ya maisha ili tuendeshe maisha yetu. Wasikia mwanangu, mimi natembea. Kama mnavyojua maelekezo yakikaa fresh nishtue.
Poa mwanangu.
Hamna noma.
Shega.
Hamna noma.
Baridi.
kuana, basi ije itimie.
Wao mwanangu.
Niko chini ya magoti, naomba unisamehe.
Poa mwanangu. Tutakutana.
Nimekosea sana, naomba unisamehe. Niko chini ya magoti, naomba
Da kweli ambao walisema kuwa msemo huu eti kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, basi ni kweli hao wote ni nyoka.
Kwa hiyo wanataka wakudhulumu mali zako.
Ndio hivyo shemeji.
Pole sana shemeji. Na siku zote haki inatafutwa. Kwa hiyo wewe endelea kuitafuta haki yako, utaipata. Kwa hiyo bwana shemeji, bwana ndio hivyo, wacha mimi niingie kwenye mihangaiko. Kama unavyojua mimi kula kwangu mpaka nitoke.
Wewe unarudi shambani sasa hivi?
Ngoja nikahangaike. Nimekata nani, nimekata miti kule, nataka nichome,
Oh. Aisee kwa shemeji, karibu tena.
Ah, shukrani sana bwana shemeji. Ah, ubarikiwe shemeji.
Sasa.
Haya bwana, wacha mimi nikuache.
Nimekili nimekosa, na mimi mwanadamu moyoni maumivu sumu.
Poa poa shemeji.
Mimi nakili nimekosa, msamaha kunyamaza, unaniongezea hukumu. Hata kama kuna tatizo, bora uniambie kuliko ndani kukaa kimya.
Mke wangu, viatu umepeleka wapi? Na mzura uko wapi?
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
kipindi natoka kusukwa, nilikutana na kibaka njiani, alinipora kila kitu, hata na simu pia alichukua.
Unaweza ukamfahamu hata sura yake?
Nikimwona naweza nikamtambua kwa sura, kwa sababu nywele zake amesokota kama lasirasi fulani hivi.
Ndiyo. Ina maana nywele zake zimesokotwa kama hizi za kwako zinaendana endana.
Ndiyo mume wangu, kama hizi za kwangu.
Ah. Sasa mke wangu, ingia ndani,
Haya mme wangu, nimekuelewa.
Mke wangu, ingia ndani, nitalimaliza mimi mwenyewe. Si amesokota nywele?
Ndio kasokota mme wangu.
Ingia niandalie chakula ili nikitoka huko nile nishibe.
Nimekupatia makazi ya kudumu kwenye mtima, usijezivunja ahadi tulizopeana toka zamani.
Kaka, samani.
Bila sahani, bila samani dada.
Kaka, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima wapi?
Kaka, naomba kuulizia.
Wapi?
Naulizia kwa katibu.
Katibu wa kata, wa kijiji au
wa kijiji?
Wa hapa kijijini kwetu?
Hapa hapa kijijini kwetu.
Unasumbuka wakati umefika. Si ni hapa?
Wapi hapa?
Hii nyumba unaiona.
Oh, asante. Tukutana siku nyingine. Bye.
Sasa njia unaijua? Nikusindikiza kidogo tu.
Nisindikize.
Niko chini ya magoti, naomba unisamee. Nimekosea sana, naomba unisamee.
Mke wangu. Mke wangu we.
Bebe wangu.
Njoo. Sasa basi, nataka nikamuoneshe huyo kijana. Nataka nimbomoe ubongo. Hebu nishikie hapa kwanza uone.
Kampige kabisa
Shika na hivi, shika na hizi. Leo naanza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ha.
Mume wangu si uende sasa, umetosha, katafute vitu vyangu.
Sasa basi, ngoja nikamuoneshe. Tatizo lako huwa unanisumbua sana hapa nyumbani, unajifanya wewe ndo kidume. Vipi leo sasa? Si twende. Nakuja unalialia eti una ndara, usijui una mzura, sasa mimi nikufanyeje?
Mume wangu si ni leo tu lakini.
Nataka ujue kuwa mimi ni mwanaume, huwa nakuacha tu. Sasa nikitoka kwa huyu kijana itabaki zamu yako. Ngoja nikambomoe.
Kuliko ndani kukaa kimya, afu ongee na mie. Hata kama ni adhabu naomba nipunguzie. Ahadi yetu ya kuoana basi ije itimie. Niko chini ya magoti, naomba unisamee. Nimekosea sana, naomba unisamee. Niko chini ya magoti, naomba unisamee. Nimekosea sana.
Karibu
dada. Samahani, katibu tumemkuta.
Katibu? Katibu naye sijui yumo, sijui hayumo, maana ni mtu wa kuswampa, si mnajua tena. Ngoja nimuone kama yumo. Wewe mwenye nyumba wewe. Katibu.
Taratibu basi.
Kuna wageni wako huku.
J Drama on the beat.
Share maji, share shuka hadi jina. Nimekupatia makazi ya kudumu kwenye mtima, usijezivunja ahadi tulizopeana toka zamani, usijefatisha maneno yatayosemwa na majirani.
Katibu.
Hata kama kuna tatizo bora uniambie kuliko ndani kukaa kimya, afu ongee na mimi.
Nzuri.
Shikamoo katibu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Unaenda mgeni?
Mimi sio mgeni, mgeni wako ni huyu hapa.
Mjomba. Karibu sana mjomba.
Mjomba, shikamoo.
Jamani mimi naondoka.
Nenda nenda, nimeshafikisha mjomba. Nenda.
Asante.
Mjomba.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za siku.
Ni nzuri.
Mjomba, umebadilika. Jamani, ni wewe. Mjomba, umenenepa. Nilikuacha kama moja.
Wewe mjomba. Acha basi. Nimenenepa wapi mjomba? Uliniacha nikiwa mmoja. Sasa hivi ni mbili sasa.
Makubwa. Ni wewe tena na masuruali yako hayo kama mwizi.
Mjomba. Yale yale ulioniacha nayo ndo yale yale.
Mwizi siku hizi nini?
Wapi mjomba? Mimi niko vile vile.
Ulichoniacha ndo vile vile.
Wewe mjomba ujioni?
Labda kwa sasa hivi nimekuwa mbili, si unaona? Nimekuwa mbili.
Au kwa sababu umevaa masuruali makubwa. Sio niambie mjomba, au wewe siku hizi mlevi?
Mjomba. Mimi pombe wapi na wapi?
Wewe mjomba unarewa. Wewe ujioni siku hizi ulivyo?
Yaani mjomba. Mengine taongea baadaye. Hebu choma ndani kwanza. Nafikiri mazawadi yako mu ya kutosha. Twende nikayafurahie ndani.
Haya sawa mjomba, hamna shida.
Ndani.
Tangulia.
Ah, wewe. Siachi mjomba nyuma. Ndani. Mimi ndiye baba mwenye nyumba. Mjomba wangu amekuja. Kuna wale vijana ambao wanajifanya kuwa wanapenda mabinti za watu. Sasa mimi mjomba ni mama. Nawafundisha. Nichunguze usalama kwanza. Maana sijui akanivamia, mjomba wangu amekuja, akaja kunivamia.
J Drama on the beat. Share maji, share shuka hadi jina. Nimekupatia makazi ya kudumu kwenye mtima. Usijezivunja ahadi tulizopeana toka zamani. Usijefatisha maneno